Alan Ochanda, KTN News.
Over 50 families in Voi in the county of Taita Taveta affected by the construction of the standard gauge railway are now accusing the government of failing to compensate them 4 years down the line. They say their land was utilized for the construction of the SGR and they have followed due procedure for the compensation, only to be informed later the land belonged to the prison's service and they may have forfeited the payouts. Our Mary Mwoki has the details.
The construction of the standard gauge railway from Mombasa to Nairobi has been termed as one of the biggest infrastructural projects undertaken by the government in recent years. However, even as many celebrate the ease of transport between the two cities, it is a different story for some residents of Ore, Kasarani and Tanzania villages in Voi. They claim they are yet to be compensated by the National Commission.
Tukaahidiwa kwamba tutalipwa fidia, manake huu mradi umepita kwa mashamba yetu, na ndio tulikuwa tunalima hapa, ndio tulikuwa tunajipatia riziki. Lakini kutoka huu mwaka hiyo imepita hapa, kweli tukaenda tukapigwa picha, watu wakapiga picha wakapeleka nini KRA, kila kitu tulipwe. Lakini baada ya hiyo siku ambayo hakuja tuaka tulipe, yule mkubwa wa SGR akasema kwamba haya mashamba ni prison, hatuwezi kulipwa.
Mradi huu wa reli ulipokuja, basi tukaufurahikia sisi, lakini baadaye wakaingia paka kwenye mashamba yetu. Mashamba yetu wakayachukua na mpaka hivi sasa bado hatujalipwa.
Many of them say they have been left with no source of livelihood since a majority of them relied on farming to fend for themselves. They are accusing the National Land Commission of doublespeak for promising to compensate them, only for the commission to later make an about turn that it cannot make the payout since the land belongs to the Kenya Prisons Service.
Reli ilivyopita ilitukuta tunalima. Ilivyopita wakapima surveyor, wakaja wengine wale wa kujaza fomu, tukaenda mpaka kwa DC tukaambiwa tujaze fomu, tukajaza mpaka ile imefikia stage ya mwisho ya kulipwa, ndo tulikuja kuambiwa ni prison na hakuna chochote tulipata kuanzia siku hiyo. Tukaja mpaka kwa wakubwa tukawauliza hao wa reli wenyewe, wakatuambia fidia zetu ziko na wakubwa wetu. Tukienda kwa wakubwa wetu wanatutupa kwa Wachina. Sasa twasikitika.
The National Land Commission has been battling allegations of corruption and allegedly inflating land prices for phase 1 of the SGR project to defraud taxpayers. The former chairperson of the commission and others are facing charges arising from irregular dealings related to the construction of the SGR.